Waziri wa Maji, Nishati na Madini, Mheshimiwa Shaibu Hassan Kaduara amesema ameridhishwa na mradi wa ujenzi wa nyumba za askari mahanga na ofisi katika kambi za kikosi cha KVZ. Hayo ameyasema katika uzinduzi wa uwekaji wa jiwe la msingi katika kambi ya Mwanyanya, ikiwa katika shamra shamra ya maadhimisho miaka 59 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar.
Ndugu maafisa, wapiganaji na wananchi, awali ya yote niungane na walionitangulia kuanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia kukutana siku hii muhimu tukiwa wazima wa afya na kujumuika pamoja katika uwekaji wa mawe ya msingi kwenye mradi wa ujenzi wa nyumba mahanga na afisi za kikosi cha Valantia Zanzibar kwa kambi za Mwanyanya, Mtoa Maji, Kikungwi, ikiwa ni shamra shamra ya maadhimisho ya sherehe ya miaka 59 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Ndugu maafisa wapiganaji na ndugu wananchi, aidha nipongeze kazi kubwa iliyofanywa na mafundi wetu pamoja na wapiganaji wetu wa kikosi cha Valantia kwa kujenga majengo haya katika hali ya ubora na kwa muda mfupi. Kadhalika, pongezi ziende kwao wazabuni waliosambaza vifaa mbalimbali vya ujenzi katika kambi zetu hizi tatu kwa wakati. Vile vile nikupongeze kamanda wa kikosi cha Valantia ndugu yangu Lieutenant Kanali Said Ali Juma Shamuhuna kwa usimamizi na maelekezo yako imara yaliyofanikisha ujenzi wa mradi huu katika kambi za KVZ. Kwa jinsi nilivyokagua majengo haya na maelezo niliyopatiwa, nimeridhika kwamba majengo haya yamekidhi vigezo vinavyokubalika na kwamba thamani iliyotumika inaonekana, kwa maana hapakuwa na vitendo vya ubadhirifu wa fedha wala vifaa. Niwaombe hatua zilizobakia za ujenzi zikamilishwe haraka iwezekanavyo ili maafisa na wapiganaji wetu wapate makazi bora na mazingira mazuri ya kufanya majukumu yao. Aidha, niwaombe wale watakaotumia nyumba zetu na afisi hizi kutozichafua, wawe wasafi, watunzaji muda wote, zionekane zinang'ara na ubora wake uendelee kuwepo. Ndugu maafisa, wapiganaji na ndugu wananchi, tukio hili lililotukutanisha ni ushahidi tosha wa namna Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, anavyotekeleza kivitendo ilani ya Chama cha Mapinduzi ya 2020-2025 pamoja na ahadi zake alizozitoa katika hotuba yake ya ufunguzi wa Baraza la 10 la Wawakilishi ya kuimarisha idara maalum ya SMZ. Niwaombe sana uongozi wa kikosi cha Valantia kuhakikisha katika mwaka wa fedha ujao mnaenda kutekeleza mradi huu wa kambi ya Micheweni, kwani kufanya hivyo itakuwa tumemsaidia Mheshimiwa Rais wetu ambaye pia ni makamu mwenyekiti wa chama kukamilisha utekelezaji wa ilani ya CCM ya 2020-2025 kwa 100% katika vikosi vyetu vya KVZ. Baada ya kukamilika kwa miradi husika, kwa upande wa mradi huu utakwenda kuimarisha hali ya ulinzi na usalama katika maeneo yetu haya. Kwa mfano, hapa tulipo tumezungukwa na mandhari nzuri ya msitu wetu wa Masingini ambao pia unatupa chanzo kizuri cha maji. Hivyo uwepo wa kambi hii utasaidia na kuondosha kabisa uharibifu unaofanywa na baadhi ya watu katika kuharibu mazingira na vyanzo vya maji hapa nchini. Ndugu maafisa wapiganaji na ndugu wananchi, kadhalika faida nyingine zinazotokana na mradi huu ni pamoja na kujenga mahusiano mema baina ya wananchi na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Wananchi wana nafasi kubwa ya kudumisha amani, utulivu uliopo nchini kwa kutoa mashirikiano ya kupashana habari pale wanapoona viashiria vya uvunjifu wa amani. Aidha, mradi huu utafungua fursa za upatikanaji wa huduma muhimu za kijamii ikiwemo upatikanaji wa huduma za afya, maji safi na salama, Umeme kwa maafisa wapiganaji na wananchi wanaozungumka katika kambi. Kwa mantiki hiyo, ujenzi wa nyumba hizi tunazoziwekea mawe ya msingi ni utekelezaji wa maono ya muasisi wetu Rais wa kwanza wa Zanzibar, ambayo Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi anaishi nayo na kumwenzi.
Mapema mkuu wa kikosi cha KVZ Luteni Kanali Said Ali Shamhuna akimkaribisha mgeni rasmi katika uwekaji wa jiwe la msingi amesema kukamilika kwa ujenzi kutasaidia kuongeza ufanisi wa kiutendaji ili kutokomeza vitendo vya kiuhalifu katika maeneo mbalimbali ya mji wa Zanzibar.
Naomba kutumia nafasi hii kumpongeza Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kutambua na kuthamini kazi za maafisa na wapiganaji wa idara maalum za SMZ na kuridhia kuidhinisha fedha za kutosha kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa heshima kubwa napenda pia kuchukua nafasi hii kukupongeza wewe Mheshimiwa mgeni rasmi pamoja na viongozi mbalimbali uliojumuika nasi katika siku hii ya leo kwa lengo la uwekaji wa mawe ya msingi katika kambi zetu hizi za Kikungwi, Mto wa Maji na Mwanyanya. Mheshimiwa mgeni rasmi, kikosi cha Valantia Zanzibar kinatekeleza programu kuu mbili na programu ndogo moja ambazo ni programu ya ulinzi wa nchi, raia na mali zao na programu ya utawala na uendeshaji wa kikosi sambamba na programu ndogo ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa upande wa utekelezaji wa programu ndogo miradi ya maendeleo, kikosi kimefanikiwa kujenga nyumba za maafisa na familia zao, kwa kijeshi tunaita kota, ofisi, nyumba za wakuu wa kambi na mahanga ya kulala askari katika kambi zake za Muyuni, Kikungwi, Mto wa Maji na Mwanyanya kwa upande wa Unguja. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa makusudi mazima kikosi kilipanga kujenga majengo haya kwa dhamira ya kuboresha mazingira bora ya kufanyia kazi kwa maafisa na wapiganaji wa kikosi, ambapo kukamilika kwa majengo haya kutasaidia kuongeza ufanisi na wa kiutendaji na shughuli za ulinzi kwa maafisa na wapiganaji wetu kwa lengo la kufanikisha azma ya serikali ya kutokomeza kabisa vitendo vya kihalifu katika maeneo mbalimbali ya mji wa Zanzibar.
Nikiripoti kutoka kambi ya Mwanyanya, Ali Hussein, KVZ.